Sijapenda.
Hujapenda sasa, hujapenda nini?
Ni moyo wangu umefanya shu.
Yaani mmemsakata dada yatu mpaka
Moja kati ya sini ambazo kiukweli ni uhalisia zinaumiza sana, hasa kwa mama au mtu ambaye amewahi kujifungua, ni pamoja na sini ya kuweza kumuua mtoto mdogo na mchanga kabisa ambaye hana kosa lolote. Basi hii ndio imemkuta huyu ambaye ni Cathy. Cathy ameumizwa sana na kitendo cha yeye kuonekana anaenda kwa mganga kwenda kumuua mtoto wa Matilda. Kumbuka kuna vitu kadhaa ambavyo vipo, lakini pia kwa kuwa hapa wanaigiza maana yake sio kweli, lakini japokuwa inaumiza sana, inaumiza kinomanoma. Sasa kwa nini inaumiza? Hapa nitakujuza ni kwa nini imemuumiza sana. Aliweza kufunguka yeye mwenyewe, na mwishoni wa video hii nitakupa au nitakuwekea clip uweze kuona jinsi gani alivyoumizwa sana, alivyoumizwa na kitu hicho alikielezea yeye mwenyewe. Basi lakini kabla ya yote ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Ameweza kuumizwa sana kutokana na sababu, kwanza, yule mtoto ni kweli yupo duniani, ni kweli ni mtoto wa Matilda, na Matilda amejifungua juzi tu hivi karibuni. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaumiza sana kwamba wewe ya mtoto mwenyewe hajui lolote lile wala hili, lakini unaenda kwa mganga unataka kumuua. Kumbuka wao wanaigiza mambo yaliyopo duniani. Kwa hivyo sometime inaumiza sana, japokuwa ndio hivyo, ni kwenye sini kwa lengo zima la kuweza kufanya hivyo. Lakini ukimtaja Cathy ni miongoni mwa waigizaji ambao wamekuwa wanachukiwa sana, na hii ni kutokana na sini ambazo anapewa. Sini zake kidogo inabidi uwe na roho ngumu sana wakati unaigiza, kwa sababu kama ukiangalia mwanzo hadi mwisho vitu ambavyo wamekuwa wakifanya vimekuwa ni vitendo ambavyo vinabidi viweze kuwachukiza mashabiki. Hata baadhi ya watu wamekuwa wakisimulia kwamba hata wanapomuona mtaani basi wanakuwa sometimes wanamuogopa, lakini ni utofauti na uhalisia jinsi alivyo. Basi kupitia video hii nitakupa ka clip kidogo uweze kumsikiliza wakati tupokuwa tukimrekodi akizungumza. Hii ni Bongo Focus, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante.
Mashabiki
Nimesikitika sana, nimeumia sana. Mbona mnanitia dhambi jamani?
ndo kazi uliochagua. Eti kasi unaionaje?
Sijapenda.
Hujapenda sasa, hujapenda nini?
Ni moyo wangu umefanya shu.
yaani mmemsakata dada yatu mpaka kwenye nyumba yake mpaka sasa.
Au Bataboy unaonaje?
Kuna beef na mashabiki wa Masi, kuna beef na mashabiki wa Manyanya.
Bwana Kase bwana wewe una zako jamani.
Mashabiki wa Five watakupenda.
Yaani bro Manyanya mwambie ukweli. Lazima amchukie.
Hiyo roho mbaya sio nzuri.
Eti.
Watu wanakuona kasi, punguza hivyo vitu. Sasa katoto kadogo kale unataka ukaua.
Lakini nyie si ndio mnani.
Kamekukosea nini?
Hao ni nyie ndio mnanipakaza ubaya mimi.
Amemsakama kwenye mama mtu amemshindwa.
Na mganga wake huyo hapa anashirikiana.
Huyo hapa. Kokote mtakapomuona huyu mganga huyu kai.
Piga huyo.
Huyu ndo anafanya hizo kazi.
Ah, we, mimi nimekutana na mtu juzi anasema sijui nisimsaidie nani aliyekuja yule Kavumba.
Huyu ndo anafanya uharibifu.
Alimfanyia vibaya nani huyu sijui. Ah. Kasema
Tangazo. Kokote atakapoonekana huyu mganga mwenye wa namna hii huyu. Huyu ndo mganga wa dunia, mchawi, kafai hata kidogo. Anayefanya ubaya kwenye matukio yoyote apigwe huyu.
alafu mnafiki akija Kavumba namsaidia, akija Kase namsaidia vile.
Sawa, tumzetu jamani, tuwahi kuna mbili kule.
Mganga dalali.
Ukutoni.
Nani ananichokea yuko wapi?
Yaani jamani huyu Kase ni mtu mbaya sana kiukweli. Yaani amemsakama mama mtu hadi mtoto mtu.
Nani yuko wapi?
Jamani Kase.
Chuga.
Wachuga?
Haya. Sasa tufanye kitu.
Sionekane mimi sionekane. Yule pale.